Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo tunakuangazia siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Young African leo majira ya saa 10 kwenda kufanya utambulisho wa mchezaji ambaye ni X Factors. Moja ya taarifa kubwa zaidi ni kitu ambacho Yanga Sports Club wanaenda kukifanya kwa siku ya leo. Jana Yanga waliweza kutambulisha jambo hili katika mitandao ya kijamii hasa katika ukurasa wao wa Instagram kwamba X Factors live kwenye big screen Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 8 2026 KMC Complex kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kiingilio ni shilingi 2000 tu. Original X Factors. Tukutane kesho KMC Complex wananchi. Hii ni taarifa ambayo wameitoa jana wakimaanisha leo saa 10 wanaenda kumtambulisha mchezaji ambaye ni X Factors. Lakini huku pia tukaja kuambiwa taarifa siku ya jana kwamba breaking jioni ya jana ofa ya dola 450,000 ambayo ni sawa na bilioni 1.2 kutoka Yanga imekubaliwa na klabu ya Itihadi kutoka Libya, na sasa Aziz Ki amepewa ruhusa ya kusaini Yanga. Muda huu Aziz Ki yuko njiani kuelekea Zanzibar ili kusaini mkataba wa kuitumikia Yanga. Pesa ya Dep inamleta Master Key. Aziz Ki na Yanga almost ni deal done. Hii ni moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo iliandikwa katika mitandao ya kijamii. Unaambia kwamba the king is back. Sasa kila mmoja jicho lake ni kuuliza, sikio lake na mdomo wake kuuliza kwamba je, X Factors ambaye anatajwa ndani ya Yanga ndo huyu Master Key au kuna mwingine? Lakini moja ya taarifa kubwa ambayo inatisha, Yanga wanaboresha kikosi chao na kusuka kikosi chao kuhakikisha katika msimu mpya, msimu 2026 27 wanaenda kufanya mambo mengi makubwa zaidi. Tumeona wamesajili wachezaji kama kina Peter Shalulile na wengineo kwa pesa ndefu sana. GSM wameendelea kuonyesha ubora wao, lakini pia na namna wanavyofanya sajili zao kwa umakini mkubwa, lakini pia kwa kutumia pesa kubwa zaidi. Sasa swala la juzi Yanga Sports Club kumchukua Selemani Gomez Mwalimu kutoka katika midomo ya Simba, hii ilikuwa inaonyesha jinsi gani GSM wamewekeza zaidi, lakini pia wamepambana kuhakikisha katika msimu huu 2026 27 wanakuwa na kikosi bora zaidi. Na kwa nini Yanga wanafanya usajili huu? Wanajiandaa katika mashindano makubwa ya kimataifa ikiwepo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na mashindano mengineyo ambao watashiriki katika msimu huu husika. Yanga wamejipanga kuhakikisha matokeo ya ndani na nje yanakuwa ni bora zaidi. Unadhani kwa usajili huu wanaoendelea kufanya, lakini pia kukamilisha ishu ya Aziz Ki kurejea kwa upande wao itawanufaisha vipi hasa katika michuano ya kimataifa, ukikumbuka rekodi za Aziz Ki ambaye aliwasaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ndio timu ya kwanza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kisha nayo Simba nao wakashiriki hatua hiyo, lakini kipindi kile Aziz Ki ni moja ya watu ambao waliwezesha Yanga kufanya hivyo. Je, kurejea kwake kutainufaisha hivi vipi Yanga? Unaweza kushare katika upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.